Online TV.
Kwa 100% kufanya kitu kinaitwa low resolution geophysical survey. Hiyo tumefanikiwa kwa 100%. Na ndio maana GST wametengeneza kitabu cha kuonyesha kila mkoa na madini walionayo, lakini hatujui wingi wa hayo madini. Ili kuyajua, teknolojia ya leo ndio hiyo ambayo inaitwa high resolution airborne geophysical survey. Ni ya kurusha drone, kurusha ndege, kurusha helicopter. Ndio teknolojia kubwa hivi sasa, ambao una uwezo wa kujua mpaka kilomita 1 chini ya ardhi kuna nini. Na hii sisi kwa nchi yetu Tanzania hatujaifanya katika eneo kubwa. Nchi yetu ya Tanzania sisi tumeigawa katika vitu vinaitwa quarter degree sheets, QDS. Wenye leseni wote mtaona kwenye leseni yako neno pale limeandikwa QDS. Quarter degree sheet. Tunazo 322. Tumezigawa hizo QDS. Ziko 322 kwa nchi yote nzima. QDS moja ina urefu wa kilomita 54 na upana wa kilomita 54. Na hivyo inatengeneza eneo la kilomita za mraba 2819. Eneo moja, QDS moja ina ukubwa wa kilomita za mraba 2819, ambao kwenye ekari sawasawa na ekari 720,252. Sasa eneo lenye ukubwa wa ekari 700,000 tunao 322. Tulioweza kuyafanyia utafiti wa kina ni 16% tu. Uchumi wote mnaouona wa nchi yetu ya Tanzania ni katika eneo dogo sana ambalo limefanyiwa utafiti. Dogo sana. Sisi tukajiuliza, tukasema hivi tukifanya mara tatu ya hapa tulipo, hii nchi itakuwa wapi katika uchumi wake? Hatazungumza leo tena kwenda kukopa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, kwa sababu kama Geita Gold Mine yenyewe tu peke yake ipo katika eneo la kilomita za mraba 96. Eneo kadogo sana. Mimi hapa ninazungumza kwamba nina QDS 322 na kila QDS moja ina eneo la ukubwa wa ekari 720,252. Kwa tumegusa eneo dogo sana la nchi yetu ya Tanzania. Kwa sisi tukaja na Vision 2030 ambao maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ikifika mwaka 2050 at least tu tumefikia eneo la 50% ya nchi yetu ya Tanzania kuwa tumelifanyia utafiti wa kina wa kuweza kujua tuna madini kiasi gani. Lakini wakati tunaitangaza hii vision, wakajitokeza wadau ambao walinisikia nikiwa Dodoma naongea na wachimbaji wadogo na wakatuletea maombi na mimi nikawakaribisha. Zikaja kampuni mbili. Kampuni ya kwanza nikawapa maeneo matatu. Nikawapa eneo la Dodoma, Kahama na Geita. Na maeneo yote ambayo niliwapa ni maeneo ambayo tulikuwa tumeyafanyia utafiti kwa asilimia hizi 16 ili kuona kwamba je, taarifa zinashabihiana kabla sijampa maeneo mengine. Kwa hiyo nikampa eneo ambalo limeshafanyiwa utafiti. Wakarusha ndege nyuki. Wakaleta taarifa zimeshabihiana. Wa pili nikamleta Mirerani, Ruangwa na Masasi Mtwara, maeneo matatu. Nikaipeleka ndege nyuki ya pili. Ndege nyuki ya Mirerani iliruka ndani ya ukuta na nje ya ukuta. Nilifanya hivyo makusudi. Hawa wataalamu wangu wako hapa watanisaidia. Mimi sijasoma, mimi sio geologist, sijasoma. Lakini nilitafuta Thesis moja ya profesa mmoja aliyefanya juu ya Mirerani yuko Ujerumani na naendelea kuisoma mpaka leo. Inaitwa Mirerani Geology and Petrology. Tena hii mchango ukaitafute ukaisome. Naisoma mpaka leo sijaimaliza, ni kubwa sana. Humu leo tuliko hapa Mirerani hapa, inawezekana tunang'ang'ana sana ndani ya ukuta pale, lakini kwa geology ya Mirerani inawezekana kabisa hii miamba imeextend kwenda mpaka Tanga. Uwezekano huo ni mkubwa sana. Kwa leo inawezekana mnaweka nguvu kubwa sana kwenye ukuta, lakini mimi nimewapigia picha kwenye ukuta na nje ya ukuta, na taarifa hivi sasa ziko Finland zinachakatwa. Wiki ijayo wataniletea majibu. Eneo la ndani ya ukuta wa Mirerani, wataalamu wenyewe mnafahamu kuna vitu vinaitwa anomalies. Anomalies ni za kutosha ndani ya ukuta. Anomalies manake inakupa kiashiria cha wapi kunawezekana kukawa kuna mwamba ambao sasa huwezi kujua kuna madini gani mpaka uende kuchoronga. Lakini ni hatua ya kwanza ya kupunguzia wewe mzigo. Leo mnachimba, mnatumia nguvu kubwa, mnamaliza fedha zenu na muda wenu, hamkutani na mwamba kwa sababu mnachimba kwa kubahatisha. Si ndio wachimbaji? Mnapoteza nguvu zenu na muda wenu, mnachimba kwa kubahatisha. Serikali ya awamu ya sita ipo kuwatoa katika kubahatisha kwenda katika uhakika, na ndio kazi yangu mimi kuifanya. Tutunze mitaji yenu. Ukishapata magnetic point ilipo, unakwenda straight. Tumefikia hapo. Kwa na taarifa ya ndani ya ukuta na nje ya ukuta. Na niwashukuru sana mliruhusu ile ndege nyuki kuruka katika ukuta, na nje ya ukuta pia nimerusha.